Assalamu alaikum ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa simulizi tamu na za kusisimua. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Hii ni sehemu ya tano ya simulizi inayoitwa Moyo Uliovunjika. Najua kidogo simepita siku kadhaa kabla ya kurusha kipindi hiki ambacho kilikuwa kije katika muda mwafaka, lakini kulingana na mazingira yaliyokuwa mazito, maandalizi ya ukamilishaji wa simulizi hii, lakini vile vile kutokamana na mazingira yangu ya kisafari, kwa sasa ninavyozungumza, sipo katika jiji la Dar es Salaam, nimekuwa mkoani Dodoma kwa ajili ya ziara mbalimbali. Hicho ndio kilichonifanya nishindwe kukamilisha uletaji wa simulizi hii ya kijana Alex ya Moyo Uliovunjika kwa wakati, lakini kila kitu kitakuwa sawa hivi karibuni na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Kabla ya kuanza sehemu ya tano ya Moyo Uliovunjika, naomba niseme kuwa ni habari njema kwa wakazi wa Dodoma, hasa kwa wale ambao wanahitaji bidhaa ama product za Annabati. Mafuta ya Annabati kwa sasa yanaweza kupatikana katika mkoa wa Dodoma mjini. Kwa wale watu wanaopatikana Kondoa, wale watu wa Singida, wale watu wa Morogoro, basi wanaweza kupata mafuta ya Annabati kutoka ndani ya mkoa wa Dodoma. Tayari yuko bwana mmoja anaitwa Abu Shakir, ni pale barabara ya 9, mbele tu ya msikiti wa barabara ya 9. Basi ukimuulizia bwana Abu Shakir anaweza kukupatia mafuta ya Annabati. Abu Shakir ni muuzaji wa baadhi ya madawa ya kisunna pamoja na bidhaa mbalimbali zinazohusikana na masuala ya matibabu kwa wenye maradhi mbalimbali. Lakini pia Abu Shakir unaweza kumpata ili kuweza kupata mafuta ya Annabati, mafuta ambayo yameandaliwa nami ndugu yako Dr. Hudhud, mafuta ambayo yameleta natija kubwa sana kwa watu wenye maradhi na shida mbalimbali. Basi kwa wale watu wa mkoa wa Dodoma na viunga vyake, maana yake ninaizungumzia Kondoa na wilaya zingine mbalimbali na mikoa ambayo ipo karibu na mkoa wa Dodoma, basi unaweza kumpata Abu Shakir. Abu Shakir unampata pale mbele ya msikiti wa barabara ya 9. Yaani ukifika msikiti wa barabara ya 9, basi mbele katika watu walioweka meza zao kwa ajili ya product zao mbalimbali ni pamoja na huyu Abu Shakir. Basi muulizie Abu Shakir au mtafute Abu Shakir kwa nambari ya simu ifuatayo 0655 15 62 94. Ukimpata bwana Abu Shakir mwambie ninahitaji mafuta ya Annabati, basi atakupatia hapo. Huna haja tena ya kuagiza mafuta ya Annabati kutoka katika jiji la Dar es Salaam zikakukosti gharama nyingi. Basi kupitia hapo kwa Abu Shakir kwa gharama ya shilingi 20,000 peke yake unapata chupa yako moja ya mafuta ya Annabati, ama pia ukitaka fusho la Annabati vile vile unapata kwa gharama hizo hizo za shilingi 20,000. Lakini pia kwa wale wakazi wa Zanzibar, tunaendelea kukumbusha Zanzibar na viunga vyake, nazungumzia Unguja na Pemba. Unguja na Pemba mnaweza mkayapata mafuta kutoka kwa Bwana Ismaili. Nambara yake ya simu ya Bwana Ismaili anapatikana Zanzibar pale Kinuni ni 0712 072 042. Lakini kwa wale wote wakazi wa jiji la Dar es Salaam na sehemu zingine, na unaweza kunipata mimi kwa nambari yangu ya simu ya WhatsApp 0657 990 471. Utapata product mbalimbali za Annabati, mafuta yake, sabuni yake, unga wake kwa ajili ya kula, kuondosha athari mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Na wakati huu bado tunazidi kutafuta mawakala katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa aliye tayari basi anaweza kunifuata. Tunasonga mbele na sehemu ya tano ya simulizi inayoitwa Moyo Uliovunjika. Tukumbushane kidogo katika sehemu ya nne mahala ambapo tulipoishia. Halafu nikaelekea kwenye duka la dawa nikanunua vidonge vya usingizi. Kisha nikarudi kwenye hoteli hiyo na kuelekea kwenye chumba changu. Nikaanza kwa kuzifungua soda hizo, kisha nikachanganya hivyo vidonge vya usingizi kwa kila soda na kuzifunga kwa ustadi wa hali ya juu. Swala hilo la kunamna kuzifungua soda na kuzifunga ili mradi tu zisionekane kuwa zilifunguliwa, lilikuwa ndani ya fani yangu, kwa sababu nilikumbuka sanaa kadhaa tulizozifanya nilipokuwa shuleni kabla ya kuondoka kijijini. Pia nikaamua kuzitingisha ili kuongeza ujazo wa gesi wakati wa kuifungua. Hii itapelekea ionekane ya kuwa soda hiyo kana kwamba haikufunguliwa. Baada ya hapo nikavaa tena nguo za mhudumu wa hoteli hiyo. Safari ikaanza ya kuwapelekea soda hizo yenye vidonge vya usingizi. Huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi iliyoitwa Moyo Uliovunjika. Ni maisha ya kijana Alex. Tumeona namna gani Alex amefika mjini baada ya kutekwa kwa Catherine. Alex akiwa katika harakati mbalimbali za kutaka kumwokoa Catherine, amefanikiwa kufika katika hoteli ambayo majambazi walimteka Catherine wapo ndani ya hoteli ile, na tayari amekwisha fahamu chumba na amekwisha shuhudia. Ameagizwa soda sasa, wakiamini ya kuwa ni mhudumu. Amekwenda kutafuta soda na akazitia vidonge vya usingizi. Mwenyewe anasema hakuwa na uhakika kitu gani ambacho alikuwa anakifanya, lakini alihisi kinachokuja akilini mwake kinaweza kumsaidia. Baada ya kuandaa soda yenye vidonge vya usingizi, aliamua kuongoza moja kwa moja kuelekea katika chumba au katika mlango wa wale maadui. Sasa tunasonga nayo mbele. Wakati nikiwa naelekea kwenye chumba cha majambazi hao, mapigo ya moyo yalikuwa yakienda kwa kasi, huku nikiwaza kuhusu maisha yangu yatakumbwa na nini. Nilishindwa kuelewa, maana ilikuwa sio kawaida yangu kuwa na hofu kama hiyo. Nilibakiza hatua chache kufika katika mlango wa chumba ninachohitaji kuingia. Wakati nikiwa naelekea kwenye chumba hicho, nilisikia mazungumzo kutoka ndani ya hicho chumba niliyoshindwa kuyaelewa kabisa. Bosi, mbona leo una furaha sana kuliko siku zote? Wala si hofu. Nafikiri ni jinsi gani tunavyotajirika bila jasho. Kiukweli sikuelewa kabisa walikuwa wanaongelea nini, ila nilihisi ni hizo fedha ambazo ni milioni 10 wanazotegemea kuzipata kutoka kwangu ili wamwachie Catherine. Hatimaye ilifika katika mlango wa chumba husika. Kabla sijagonga mlango huo, huku mkononi nikiwa nimeshikilia hizo soda zenye vidonge vya usingizi, niliweka sahani chini nililobeba soda hiyo na kuchomoa simu yangu mfukoni ili kujua muda. Naam, ilikuwa imetimia saa 11 kasoro. Nilijisemea kwa sauti ya chini, mama yangu, nitafeli sasa. Mpaka sasa sijafanikiwa lolote na natakiwa niwe nimekwisha muokoa Catherine. Bila kupoteza muda niligonga mlango. Nilisikia sauti ikizungumza ile ya mara ya kwanza. Ni nani wewe? Kisha nikamjibu huku moyo na kwenda mbio na hofu ikiwa imetawala. Ni mimi mhudumu. Karibu, ingia. Nilisukuma mlango na kuweka soda mezani. Macho yangu yalielekea upande alipo Catherine. Nilimshuhudia akiwa katika hali ya kukoroma. La, kumbe hajafa. Asante Mungu, nilijisemea kwa sauti isiyosikika. Nilipatwa na furaha ya ghafla. Nikiwa naendelea kufungua soda hizo, niliulizwa swali na mzee mmoja aliyekuwa amekaa upande aliyekuwepo Catherine. Mbona umechelewa hivyo? Au umetuwekea sumu? Nilishtuka sana na kupatwa na kitete mpaka nikawashangaza majambazi waliokuwa kimya. Kisha mmoja wao akazungumza baada ya kuona nimekaa kimya. Achana naye, anatuwekea nzi humu, potea. Niliondoka ndani ya chumba hicho huku nikitetemeka mwili mzima, maana mambo yalikuwa si haba tena. Nilikaa kwa muda wa dakika 5 chumbani kwangu nikiwa nimejilaza kwenye kitanda changu kwa muda mrefu wa lengo la kusubiri majambazi wamalize kunywa soda, huku miguu yangu ikiwa chini, nikiwaza sana kitakachoendelea, hatima ni ipi ya maisha yangu baada ya kufika mjini. Nimejiingiza katika mkasa mkubwa, natakiwa kumwokoa Catherine, mtoto wa rais aliyetekwa bila ya familia yake kujua. Ikigundulika kabla sijamuokoa, mimi nitaingia matatizoni. Nilishtuka kutoka kitandani na kuelekea katika chumba cha majambazi wale, maana nilishawasubiri kwa muda mrefu. Baada ya kufika nje ya chumba hicho, ukimya ulikuwa umetawala kwa ndani na kunishtua hata mimi. Nilichungulia katika tundu la ufunguo wa kitasa na kushuhudia kila mtu akiwa amelala kwa pozi lake. Jambo hili lilinipa furaha mimi, nikajikuta nacheka mwenyewe. Bila kupoteza muda, niliusukuma mlango. Kwa kuwa haukuwa umefungwa, ulifunguka moja kwa moja mpaka mwisho bila kelele. Nilipoingia ndani, sikutaka kupoteza hata dakika moja. Nilianza kumfungua Catherine aliyekuwa hajitambui. Ghafla nilipigwa na kitu kizito mgongoni na kunifanya nihisi kizunguzungu. Kisha nikaanguka chini. Niligeuka na kumtizama aliyenipiga, nikakuta ni yule mzee aliyekuwa karibu na Catherine akiwa amevaa miwani yake hiyo hiyo. Kisha akasema maneno machache: "We mjinga, kumbe umetumwa. Na kwa taarifa yako nakupa nafasi ya mwisho useme ni nani aliyekutuma, la sivyo nakuua." Nilishangaa sana kwa nini mzee huyo hakuathiriwa na kinywaji hicho nilichokiwekea mimi dawa za usingizi. Wakati damu zikiendelea kunivuja kisogoni, nilimgeukia mzee huyo na kuanza kutazama mahali alipo. Mzee huyo aliendelea kunikazia macho, pia alionekana kuwa mwenye hasira na mimi. Niliona hamna msaada zaidi ya kutoa sala zangu za mwisho. Mzee huyo alikuwa mahali mlango ulipo. Mzee huyo alikuwa ameshikilia ganda la bastola aliyenipiga nalo mgongoni, huku nikiwa nimetapakaa damu. Bila ya kupoteza muda, alichomoa bastola kiunoni mwake na kuninyoshea. "Inaonekana hutaki kusema, eh? Wasalimie kuzimu." Baada ya kusema hivyo, aliikoki bastola yake kwa ajili ya kunifyatua. Nilimeza fundo la mate baada ya kuona anaikoki. Mawazo yangu yakiniambia, Alex, ninakufa leo mimi. Ninakufa nikiwa namwangalia Catherine, nimeshindwa kumwokoa. Nafsi nyingine ikaniambia ni bora nife kuliko fedheha ambayo nitakutana nayo. Wakati nikiwa katika dimbwi la mawazo na sikujua kwa nini mzee yule alichelewa kunipiga risasi, ghafla ilisikika sauti ya mtu aliyegonga. Mzee huyo alikaa kimya huku akininyoshea ishara kwa kutumia kidole chake ya kuwa nikae kimya. Niliamua pia na mimi kukaa kimya kama alivyosema. Yule aliyekuwa akigonga mlango hakuchoka kugonga, hakuchoka kufanya hivyo. Aligonga kwa muda mrefu huku tukiwa kimya. Hatimaye alifungua mlango, kitendo kilichofanya mzee huyo kumkodolea macho na kuacha kuniangalia mimi. Bila kupoteza muda, nilichomoa visu vyangu viwili na kuvificha nyuma ya mgongo wangu. Mhudumu alifungua mlango na kuingiza kichwa chenyewe ndani bila ya kumwona mzee huyo, maana alikuwa nyuma ya mlango. Pia mimi nilikuwa chini ya meza. Aligeuka na kurudishia mlango kama ulivyokuwa, kisha akazungumza sauti iliyosikika vyema. Watu wengine wanapenda kulewa jamani, mpaka wanapitiliza, na sijui nani kawaletea vinywaji. Baada ya hapo, mzee huyo alichomoa bastola na kuanza kuzungumza huku akiendelea kunitizama. Hauna bahati tena na kuua.
Nilichomoa visu vyangu viwili nilivyokuwa nimeviweka mgongoni, kisha nikamfuata kwa haraka na kumchoma kwenye mapaja yake na kumfanya atoe sauti ya chini huku akiungulia maumivu baada ya kuzama kwa visu hivyo kwa kila paja la kushoto na kulia. Baada ya hapo alianguka chini na kutupa bastola yake. Alitamka maneno aliyoyajua yeye mwenyewe kana kwamba anakata roho. Wenzake walikuwa katika hali ya kuamka, maana mmoja wao alikuwa anasuguma macho kwa kutumia viganja vyake vya mikono ili apate kuona vizuri, ila usingizi ulimzidia na kumfanya arudi kulala. Nilimfungua kamba Catherine aliyekuwa bado kwenye usingizi mzito, na sikujua ni kwa nini wote walikuwa wamelala, na wala sikufahamu ni kwa nini muda wote Catherine alikuwa amelala kwa kiasi kile. Wakati nataka kutoka kwenye chumba hicho, ghafla. Huu ni mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi hii inayoitwa Moyo Uliovunjika. Tukutane katika sehemu ya 6 ya simulizi hii. Jina langu naitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471.